Baraza la Halmashauri ya Madiwani ya Wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara limesikitishwa na kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za sekondari ambao wamepata ujauzito. Akizungumza kwenye kikao cha baraza hilo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Saidi Msomoka amesema idadi hiyo imebainika baada ya ukaguzi uliofanyika ndani ya mwezi Machi mwaka huu kwa shule zote za sekondari.
Rai yangu kwa waheshimiwa kama wenyeviti wa ODC, jamani, tukae tupange mikakati ya makusudi kuona swala la mimba ili inaondoka. Na mbaya nyingine amekuta na mimba, baada ya siku mbili anasema mwanangu ameonewa, kumbe ameshaenda kuitoa, lakini unamwathiri mtoto. Na wengi wale watoto sio kwa sababu ana familia mbovu. Lazima tuwe na jitihada makusudi kama wenyeviti wa ODC kuona na kwenye mikakati yetu tunaliondoa.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Miuta Mfalme Hamisi amesema wamesikitishwa na kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi hao, huku akisisitiza jeshi la polisi kuharakisha kesi za watuhumiwa.
Jamii inatakiwa ifahamu kwamba mimba kwa wanafunzi ni jambo ambalo halisitiriki. Ukiachilia mbali tu sheria, makatazo ya kisheria na matangazo mbalimbali ambayo yamekuwa yakipiga vita mimba za wanafunzi miaka mingi tangu tulikotoka, lakini bado tuna wajibu sisi kama walezi, sisi kama wazazi, sisi kama wasimamia taratibu zote za kisheria na sisi kama wanajamii tunatakiwa kupiga vita masuala ya ujauzito kwa wanafunzi.
Mwananchi Digital imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wazazi ambao wamesema walezi na wazazi wanapaswa kuwa karibu na watoto wao ili kutambua mienendo yao, ikiwemo kutoa elimu kwa wanafunzi hao na athari za kupata ujauzito wakiwa katika umri mdogo.
Watoto wanaporudi shuleni kwa maana ya likizo, ni vyema wakawa jirani, wakawa karibu nao ili kuhakikisha tabia na mienendo yao wakati wa likizo inakwenda kuwa vizuri. Lakini pia wanaporudi shuleni, walimu wachukue jukumu la kuwapima watoto kwa maana ya kujua mtoto wa kike ameenda likizo, je, amerudi akiwa salama au la.